Mji wa Alexandria una historia ya kipekee Afrika na ulimwengu. Watu wa ulimwengu kutoka maeneo mbalimbali hufika kujifunza katika mji huo. Programu ya mafunzo kwa waandishi wa habari vijana Afrika inayoendelea jijini Cairo, Misri, imefanya ziara katika mji huo. Waandishi wa habari 15 wamepata fursa hiyo yenye mafunzo ndani yake katika utekelezaji wa majukumu yao. Eneo la kwanza kufikiwa na wanahabari hao kutoka mataifa mbalimbali Afrika ni jengo la kihistoria lililotumiwa na wanajeshi kujilinda dhidi ya maadui lililoasisiwa na mgunduzi wa mji huo Alexandria mwaka 331 BCE na baadaye kuendelezwa na Sultani Al-Ashrafu Qaitbay. Eneo hilo limezungukwa na maji ya bahari ya Mediterania.
ما نعرفش كانت ايه المادة بتاعتها، لأن المبنى اتهدم من زمان قوي، لكن المؤرخين بيقولوا انها ممكن كانت تكون كريستال أو معدن مصقول قوي عشان يعمل انعكاس للحاجات اللي قصاده.
Bado hatujui zaidi kuhusu mambo mengi, lakini historia ya jiografia inaeleza kwamba ilivutiwa sana na jengo hili kujengwa hapa ili kuhakikisha linaakisi mambo yote yanayoweza kuonekana mbele. Ilikuwa kama lenzi ambayo inatengeneza na kuruhusu watu kuona kwa ukaribu boti zote zinazokaribia eneo hili.
المهم إن هي كانت زي عدسة، العدسة دي كانت بتخلي الناس اللي واقفة في الأرض في مكان على الأرض يعني.
Kama ambavyo unatazama, hii ni bahari ya Mediterranean ambayo Alexandria aliasisi eneo hili na baadaye ikaingia katika mgogoro kupoteza asili yake, na sasa Qaitbay akaja baadaye kwa ajili ya kuliendeleza kujenga upya katika jengo hili. Ziara nyingine muhimu iliyofanyika ni kuzuru katika maktaba ya Alexandria, maktaba kubwa zaidi na ya kidijitali Afrika.
Now, the idea of the modern revival of this library where we're standing today was that of a Greco-Roman professor called Dr.
Wazo la kurejesha kwa maktaba hii ya kisasa ambayo tumesimama hapa leo ilikuwa ni kutambua na kuhifadhi juhudi za Dr.
Mustafa Abadi in 1972. He called for this idea, and the University Board of Alexandria University and the Egyptian government encouraged this idea.
Mustafa mwaka 1972. Alitoa wito wa wazo hili ambapo bodi ya chuo kikuu cha Alexandria pamoja na serikali ya Misri wakahimiza wazo hili.
And in 1989, UNESCO partnered up with the Egyptian government to announce an architectural competition to determine the design of the library.
Mwaka 1989 UNESCO waliingia ushirika na serikali ya Misri.
And we also had translation centers, which was not common at all back then.
Kisha ikatangazwa shindano la usanifu wa jengo ambao uliamua muundo wa maktaba hii.
We would bring in papyrus, original papyrus from overseas, and they would translate them here at the old Library of Alexandria.
Pamoja na mambo mengine, maktaba hii ina idara ya ufasili wa lugha ambao kabla haikuwahi kutiliwa mkazo.
And similar to the beacon of knowledge, we try to imitate this departments today.
Tunapokea maandiko kutoka maeneo mbalimbali kisha tunayafasili hapa katika maktaba ya Alexandria.
So we have 13 specialized research centers. We have many academic resources. So we have 13 specialized research centers. We have many academic resources.
Tuna vituo 13 maalumu vya utafiti, rasilimali nyingi za kitaaluma, makumbusho 4, maonyesho 17 ya kudumu.
We have 4 museums, 17 permanent exhibitions. We have our cultural panoramic show, and so on. Many academic resources.
Tuna maonyesho ya panoramiki ya kiutamaduni na kadhalika.
We have 4 museums, 17 permanent exhibitions. We have our cultural panoramic show, and so on.
Hili ni eneo la maktaba ya masuala ya utamaduni. Vile vile eneo hili linatumika kuskrini, yani kuonesha kumbukumbu ya historia ya bara hili la Afrika, hasa katika kile ambacho kilianzia ama kimefanyika hapa Misri. Kwa hivyo utaona tamaduni, utaona harakati za watu wa Misri, namna gani ambavyo wamepata ukombozi, watu wao mashuhuri, masuala ya dini na mambo chungu mzima.
Today we visited the Library of Alexandria and it's very fascinating.
Leo tumetembelea maktaba ya Alexandria.
I think they've been able to keep this very,
Ni ya kuvutia sana. Nafikiri kuna ulazima wa kuweka kumbukumbu za historia katika maktaba nzuri.
if I should put it, a very historic library. It has a lot of things in them which I have never seen before.
Maktaba hii ina mambo mengi mazuri ndani yake ambayo sikuwahi kuyaona popote.
In Ghana, I visited libraries in Ghana, but I've never seen it such.
Nchini kwetu Ghana nilishawahi kutembelea maktaba yetu, lakini sikuona vitu vyote vya
Something to learn here.
Yes, in Ghana, I visited libraries in Ghana, but I've never seen such a huge one here before.
kusisimua kama ambavyo nimeviona katika maktaba kubwa kama hii.